Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto ni moja kati ya mdada ambaye anasumbua sana vichwa vya watu kwamba ni nani ambaye anatoka naye kimapenzi. Kwa sababu mpaka leo haijulikani.
Mpaka sasa hivi. Ya, mpaka sasa hatujui watu wanajiwekea majina Nilikuwa naangalia kina Juma Lokole na wale kipindi chao cha ICU.
Watu wanasema Vunja Bei, Vunja Bei, lakini nani ana uhakika?
Juma Lokole bana, niona kwa mara kwanza namuongelea Hamisa Mobetto. Akasema kwamba Hamisa Mobetto shape lake lile ni OG. Ile shape lake ni la ukweli. Yaani lile sio kigodoro la nini. Na mtu anayemfanya apendeze ni Fred Vunjabei. Walikuwa na wale kikundi chote cha ICU. Kwa maana yake watu wanasema kwamba anayemwezesha Fred nanili Hamisa kuonekana anapendeza ni Fred Vunjabei. Kwa hiyo mtake msitake ni Fred Vunjabei ndo anamweka mjini.
Kwa hiyo Juma Lokole aliona vunjo kimya.
Na akasema kwamba yeye walishawahi kukutana si wapi mtaa gani kule na Hamisa. Na Hamisa akamwambia shika kabisa uoa. Hamisa Juma Lokole alishika. Akasema kwamba wewe si nyie si wa Mbeya, mnasemaga si navaa godoro basi shika. Na Juma Lokole akamwambia nilishika nikuta ni OG. Kwa hiyo manake mtoto yuko vizuri. Kwa hiyo ila anachoamini kwamba yeye anatumia mafuta ya Uturuki. Juma Lokole akamwambia yale ni mafuta ya Uturuki anayotumia kujipaka iweze kuwa vile, yani uone na kuonekana liko limenyenyuka.
Kwa maana yake akijipaka ile mafuta goma linatuna.
Linatuna chang. Kama mandazi mekea mila, yani inatuna yenyewe. Kwa hiyo ndo Juma Lokole akasema, ah, kumbe
Sasa OG akiwa na maana kwamba yani kwamba Hakuna kigodoro.
hakuna kigodoro. Kama wanavyosema watu.
Ila ni wowowo japokuwa lina mchanganyiko wa Uturuki.
Lina mafuta Ya Uturuki nini, lakini ni nyama nyama, yani ni ngozi kama ngozi, sio wewe mnaonaga lile mtu.
Kwa hiyo Hamisa alimtegea,
Alimwambia si nyinyi si wa Mbeya, emshika. Akamwambia Juma Lokole nilishika nikakuta ni OG kabisa, alafu mtoto kapendeza. Ila akasema
Sasa Juma Lokole kwa nini sasa sio ni amposti kule?
Sasa hapo ndo sijui ndugu yangu sasa, yani kwa nini aposti, labda
Lakini sasa alisemaga mwenyewe kwamba kati ya watu ambao wanawachukia hawapendi ni Hamisa pia yumo.
Hampendi. Na Hamisa akiwemo. Lakini unaona alikuwa anaongea hivyo kumbe nje kwenye kamera, lakini kamera zikizimwa anasamia Hamisa namuelewa sana. Na kwa sababu kama alisema kwamba walikutana na Hamisa akamwambia mshika, sema wewe si Mbea, shika na akashika.
Sasa Hamisa alimwambiaje wewe ni Mbea wakati Hamisa anajua kabisa haongelewagi na Juma Lokole?
Sasa najua, kwani kama amjui Juma Lokole kwamba ni Mbea Mbea eh?
Yaani anajua haongelewagi na Juma Lokole.
Okay, kusifia sifiwa kufanyeje?
Hata kupostiwa.
Labda wanajua wanakutanaga sehemu hata wanaongea live ile, si unajua?
Okay.
Lakini Juma Lokole mwenyewe ndo anasema kwamba walikutana na akamwambia wewe si Mbea Mbea.
Au ndo pia mwanzo wa kurudi. Unajua tena haya mambo haya ndugu yangu. Sasa hivi naona Juma Lokole anataka apatane na mastaa ambao walikuwa wanawachukia.
wote Yeah, kabisa. Kwa sababu
Tumeona Tanasha sasa hivi uko naye fresh.
Mara kuna saa ameanza kurudi tena kwa Zari, alikuwa ameshavunga alikuwa anataka kukaza, asili karudi. Kwa hiyo huenda sasa hivi ndio kwa ndo njia ya kwanza kuongea na mastaa wote. Kwa hiyo ila wenyewe walichokisema kwamba wakina Kamanda Mtimkavu na yule mdada na Juma Lokole anasema kwamba huyu Hamisa Mobetto anayemweka mjini ni Fred Vunjabei. Kwa hiyo Fred Vunjabei ndo mtu wake. Na ukiangalia asilimia kubwa ya watu wanaosema kwamba Hamisa anatoka na Fred Vunjabei ni wengi sana. Kina Baba Levo, kina Ambalulu yule anasema pia hivyo hivyo. Kwa maana yake nadhani nikaamini kwa ya wengi. Sio tunasema wengi wape. Kwa hiyo inabidi sana tuamini kwamba Hamisa ni mali ya Fred Vunjabei. Kulingana na maelezo ya watu wengi.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hata zile pesa za kwenda Uturuki na nini Fred Vunjabei ndo alikuwa anashughulikia.
Anashughulikia kwa sababu kama kweli huenda kama itakuwa sio Fred Vunjabei basi Hamisa ni msiri sana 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 sana. Kaamua ni kashaamua kuwapoteza watu. Kana anawapoteza huku watu wanaamini Fred Vunjabei, alafu mwisho wa siku hana tena, mnakutana kuja analetea mwanaume mwingine kabisa tofauti na Fred ambaye mlikuwa tunamzania wengi. Tukasema da mdada atakuwa yuko vizuri sana. Ndio tunasema kwamba ameamua kuweka mpenzi wake msiri, yani ameifanya kuwa siri isije kwa kila mtu anamjua jua, ndo zile DM zinaanza wanajua watu wakishamjua kwamba mpenzi wako ni mtu fulani, wanaanza kumtongoza, wanaanza madada kama walikuwa wanamtongoza mtoto wa Zari the Boss Lady, leo hii wamjua kwamba huyu ndo mpenzi wake na Hamisa Mobetto, DM zinakuwa ni nyingi sana.
Wanaanza kumtongoza. Kwamba Hamisa anapata nini kwa huyo?
Anapata nini pale? Kuna kitu gani cha special zaidi kwa huyu mwanaume? Acha na mimi nijaribu. Ndio anza kujaribu sasa kumcheki, wewe inakuaje, nini, vipi, nimekuelewa.
Kwa maana yake hata maana yake sasa ikija kuthibitika hivyo, maana yake kumbe hata ile zawadi ya Mobetto Kids Corner ni Fred.
Yeah. Ni Fred, yeah, na kinajua kipindi kile mara si nini zawadi alitoa simu. Ilikuwa ni simu kutoka wapi? Si Morocco, si wapi? Ilikuwa ni nchi gani kule?
Ghana kule.
Akaja akamwambia nimeleta zawadi si kutoka, afu watu wakaangalia aliyekuwa kule ni nani, alikuwa ni Fred Vunjabei, na Hamisa akaposti kitu kama ameletewa zawadi kutoka kule kule, kwa watu wakaamini kwamba wakaunganisha doti, yani kuunganisha mbona doti yenyewe haihitaji hata nguvu nyingi, wakasema ni Fred Vunjabei ndo akamletea zawadi. Kwa hiyo huenda kwenda mpenzi wake au ni mtu mwingine.
Lakini sema sasa wenyewe wanakanusha,
kila mtu anakataa. Ndio ushakubaliana kwamba itakuwa ukatae, yani ukiuliza kataa kabisa, yani ukiuliza mbweni na kataa kabisa. Lakini ndio hivyo, unaweza ukaona kataa, mpenzi wako ni Fred, unakataa, afu anaingia hata shoga yako anakuuliza hivi hivi, shoga yangu Hamisa unatoka na Fred? Hapana kabisa.
Sema pia mapenzi ya kistaa ndugu yangu, unatakiwa uwe na moyo mpana mwanaume. Kwa sababu unaona labda Hamisa hivi yuko na Fred Vunjabei. Lakini ikitokea labda party alafu Hamisa akamshonea Diamond nguo na nini, alafu akaalikwa pia kwenye ile party, Diamond anabambia.
Yeah, kama kawaida. Ustaa ni kazi, kazi sana. Ustaa kudate na mwanamke star ni kazi sana. Inahitaji moyo.
Anabambia pale na watu wanasema oh, wana Diamond amebambia, yani sijui nini, na jana aliondoka naye kwenda kulala naye. Alafu wewe kipindi hicho labda uko Marekani huko.
Alafu unasikia Diamond na Hamisa walikuwa wa mwisho kutoka, alafu akaingia kwenye gari moja. Alafu unaanza kujiuliza la maisha ya star ni kazi. Ndio maana bora kama ni star ukatafuta hata mtu ambaye ni low key, yani yule mtu ambaye hajulikani, yupo chini.
Hayuko kwenye spotlight.
Yani hajulikani, yani hivyo ndo ni kidogo usikaishi kwa amani. Lakini hivi star, alafu unajua kwa mfano kama Hamisa amekaa alikuwa na Majizo, baadaye Mondi, mara sijui ndo Sindo Fred, hatujui ni nani kwa sababu hajabi confirmed ni nani ambaye anamchukua sasa hivi. Kwa hiyo yule sasa ambaye yupo sasa hivi afu hajamuone labda Hamisa yupo kwa Majizo, hata amefuata hata kipunga, hata jioni jioni yupo kwenye ndinga anarudishwa.
Majizo ya fresh kwa sababu ana mke. Lakini aka kamchisi sasa ambako kako single.
Kamondi.
Haka ndo kanamuumiza kichwa.
Majizo kwani mwenye mke ndugu yangu weza kavunja amri ya saba?
Hamna.
Anaweza.
Yaani ukishaoa ndugu yangu.
Mbona wengi sana wanakamatwa wanapigwa virungu kule na mke. Kwa nashangaa tu hata yeye, kwa kweli lakini Hamisa kipindi kile kwaga moto. Si hivi bado mpaka siku vile vile. Sasa hivi ndio hatari sasa. Mwisho wa siku akasema, okay, kwa sababu ni mzazi mwenzangu, hamna namna. Inawezekana ndugu yangu.
Ndio hivyo wanasemaga kwamba mtu akisha kuzalia mtoto pale yani pale
Yani yule ni wako yani kwa maisha. Yule ni wako yani siku zote atarudi, utaenda wapi? Yani yule ni mzazi mwenzio nini, afu wakwambia kama Yani wakwambia kama hivi mtalaka atongozwi, ndo hapo yani haina haja kumtongoza tena mara pili.
damu itawakutanisha pale.
Kwa hiyo inabidi tukumuelezea tu bana, mimi bana una time kesho.
ABCD.
Kesho na muda wa nini? Niambie kama utakuwa free. Siku gani utakuwa free? Siku fulani anahitaji hivi na hivi na hivi. Sema, hapana, haiwezekani. Basi poa. Sema sasa wewe mbona umekata tamaa tena tumekwambia hivyo kailisha. Unajua zile. Kwa hiyo haitumii nguvu nyingi sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.